Kuja kutusikiliza tukizindua brand promise ya chama chetu. Ahadi, makamu mwenzangu, makamu hapa ameeleza kwa muhtasari. Zanzibar tunaotegemea kuiona miaka 2035, wengi tutakuwa hatupo. Mungu atuweke. Na kule Dar es Salaam tulipokuwa tunafungua hii, niliwaambia kwamba kuna kitu kinaitwa vision, muono. Yaani unatizama kule bawe, halafu nyuma ya bawe. Kwa hivyo suala si kwamba tunataka tupate madaraka tu tuwe na serikali. Tutawafanyia nini watu ili miaka 10 ile wajione wako wapi na nchi yao. Ndio maana makamu akaeleza katika kila eneo, tunataka Zanzibar mpya, sio hii iliyojaa taka michezani. Sasa mimi nimetakiwa nieleze hivyo hivyo, mna sababu nyie ya kutuamini kwamba haya tunaweza kufanya? Tuna kitu sie cha kujionyesha kwamba jamani, tuaminini. Tunacho hicho kama chama cha ACT. Sasa mimi nataka kupitia kidogo kidogo mupate ithibati kwamba sisi tunastahiki kuaminiwa na Wazanzibari. Ni kwamba hiyo dira tunayoiona tunaweza kuifanya. La kwanza, sisi ndo chama pekee ambacho tunajitahidi kama tunavyoweza kutekeleza utendaji wetu wa chama kwa mujibu wa katiba yetu. Tunajitahidi kama tunavyoweza. Tunaitisha vikao kwa muda unaotakiwa, tunafanya maamuzi na kila mmoja anatakiwa kutekeleza nini. Alhamdulillah, hatujafanya hivyo jana na leo, tumefanya hivyo katika maisha yote ya siasa za vyama vingi. Na sisi ni chama pekee ambacho sasa tunakuja na sera za hoja. Tunakuja na suala hili si zuri, tunalieleza na halafu tunasema lifanywe vipi. Tunakuja na sera mbadala. Kwa hivyo ni chama tulichokuwa tunaheshimu katiba yetu, lakini pia tuna sera ya kusema na kuiambia serikali kwamba hili silo. Mmoja katika mtu anayesema sana na ndugu zetu ni Babu Jussa. Lakini Babu Jussa hajamtukana mtu, anasema hili silo, kwa mujibu wa sharia hili silo, sharia inasema hivi. Wao wengine huona uzito kupokea, lakini ndo hali halisi, ndo silo. Kwa hivyo hilo tunaomba mkiamini kwamba tutaendelea kusema yalo sio na tutatoa jibu mbadala kwamba hilo lingefanywa hivi, na kwamba mkitupa sie imani tutalifanya namna hii. Chama hiki kinaundwa na viongozi kidogo si wa kawaida. Ni viongozi ambao mpige, mfunge, Mnyanyase, mtukane, akiinuka ACT Wazalendo. Kwa hivyo ni viongozi wanaostahiki kuaminiwa na kujenga imani kwa wananchi kwamba haturudi nyuma. Sasa mifano ipo. Mheshimiwa Makamo alisimama Bunge la Katiba bila kuogopa wala kukosa cheo, alikuwa ni Attorney General. Alipoona katiba ile sivyo kwa maslahi ya Zanzibar, akasema no, mimi niwe sehemu ya maamuzi haya, miaka 200 ijayo nitatafsiriwa nini? Alikuwa Othman Masoud huyo. Akaambia sikubali na natoka. Wakamzomea, hakujali. Si mengine si vizuri kusema. Alipokuja hapa Mheshimiwa Shein anambia nataka kukupa kazi nyingine. Anambia sina haja ya kazi yako. Kwa hivyo usifikiri nimefanya vile kwa kutaka cheo, nimefanya vile kwa kulinda maslahi ya nchi yangu. Kwa hivyo alipiga kura ya kukataa. Tukatoka nje kina Babu Duni kwenye Ukawa, tukasema katiba hii pendekezwa, hatumo. Dudu likakwama, wakapiga kura mpaka maiti. Wanatafuta two-third majority mpaka waloko hija. Lakini viongozi mahiri tulisimama tukakataa. Tuaminini viongozi wa chama hivi. Tumeanza muafaka wa kwanza ukadharauliwa hewala, ukaja wa pili tukadharauliwa hewala, yakaja maridhiano. Tumesimama kwa dhamira ya kujenga nchi yetu na kupata maslahi ya Wazanzibari. Kwa hivyo balaa zote akataeni, lakini sie tukisimama tunataka Zanzibar mpya, Zanzibar moja. Katika hali hiyo tukasimama kidete. Mheshimiwa marehemu Maalim akakutana na Mheshimiwa Amani, wakafanya maridhiano, tukenda kwenye kura ya maoni, tukapata serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu tuna nia njema viongozi wa chama hiki. Tuaminini, muna sababu za kutuamini.
Nyingi.
Ndugu zangu, si kwenye hayo tu, tulikuwa mawaziri 11 serikali ya Dr. Shein, tulikuwa 9. Lakini kila mtu alijua kwamba kule wako mawaziri wenye kujiamini, wenye kufanya vizuri, na hata Shein mwenyewe alikuwa akisema. Leo kuna watatu tu, lakini mpaka dhahiri shahiri juu ya majukwaa wanatusema kwamba ni mawaziri mahiri wenye uwezo, wanawasifu mpaka kwenye majukwaa.
Jicho la husda lisiwaone.
Katika maskhara ya vyama nasikia huwa wanawaendea, bwana njoni huku nyinyi, ati wenye CCM. Kwa hivyo mjue kwamba kama mtatupa dhamana tutafanya vizuri na yale vision ninayokuambieni ile, inshallah Mungu atatufikisha huko, kwa sababu mawaziri tuna nia na tuna uwezo wa kufanya kwa sababu ya nchi yetu. Ndugu zangu, hii hoja ya vision, Upeo wa kuona na ahadi, si kwamba hatujawahi kuiweka. Tulikuwa na ahadi ya Singapore, yaani nchi iliyokuwa ina kila kitu, yenye watu wenye heshima, watu wenye kuishi maisha ya kibinadamu. Makamu kasema hapa, iwe angalau mtoto akiamka anajua kuna mkate, angalau basi bofulo na chai. Watu wenye kuishi maisha ya kibinadamu. Na ndugu zangu, sitaki kwenda sana, lakini hiyo ndo dhamira ya viongozi wote wanaotakiwa kukaa kwenye serikali, wawatumikie wananchi kwa neema za nchi yao. Sisi tulisimama tukasema kama tunapata fursa basi tutaendesha nchi hii iwe kama Singapore, kwa maana kwamba tutawafanyia watu wema, tutawapa haki, tutawapa. Lakini ndo Mungu hajataka, maana sheti na huko tutizame.